Aliwikawika akapotea. Bwana Ezra na ndugu yangu Jose, tusiwikewike afu tukapotea, ila Mungu atuweke katika ile misingi na kusudi lake kuwepo duniani kama ambavyo alikusudia tuje. Niko pamoja na rafiki yangu Dr. Eli tangu mwaka uje uanze 2022, sisi hatujakutana hivi live, isipokuwa hewani leo tumekutana mahali hapo. Dr. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya brother.
Habari ya nyumbani, habari ya familia?
Salama kabisa, wote wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulianza kuongelea masuala ya miliki. Chaguo katika sekta ya miliki ni universal choice, na tuliweza kutaja mambo makuu matatu ambayo mwanadamu anamiliki haswa. Brother Sasali, watu wengi twazani tunamiliki vitu ambavyo sio miliki kwetu. Kwa mfano, wengi tulizani tunamiliki nyumba, nyumba sio miliki. Siku utaondoka, utaondoka na. Ina maana ukiwa na gari, ukiwa na pesa, hata benki sio miliki yako, una pesa. Kuna tofauti kati ya to have something and to possess something. Yaani unamiliki wakati kile kitu ni cha kwako tu. Na tulisema kuna mambo matatu ambayo ni ya kwako tu. Tulisema ni mwili wako, mwili huu ukifa unaondoka nao. Tulisema imani yako ni ya kwako tu. Hatukusema imani kwa dini. Tulikuwa specific tukisema kwa lugha ya Kiingereza kuna maneno mawili na tutafsiri yote kwa Kiswahili tunasema imani. Tunapoamini dini sio faith. Imani kwa dini ni belief, inaitwa belief kwa sababu kuna creeds ndani, ndiyo teolojia haswa. Ukiamini dini, imani hiyo sio ya kwako, unaamini sawa na wengine walivyoamini kabla. Imani ya kwako ndio inakupeleka katika uokovu haswa. Imani yenyewe inaitwa kwa Kiingereza faith, ni ya kwako, lakini imani kwa dini, imani kwa dhehebu ni belief. So hata belief haifanyangi kazi faith isipohusika, imani ya kwako binafsi. Na tulisema kingine tunachomiliki baada ya kumiliki mwili pamoja na imani ni historia. Historia yako ndugu mtazamaji ni ya kwako tu, unamiliki historia yako. Sasa haya matatu, usipoweza kumiliki miliki, utamilikiwa na miliki. Usipoweza kumiliki miliki, utamilikiwa na miliki. Na watu wengi ambao wana stressful life ni wale ambao wanamilikiwa na miliki. Katika dunia hii tatizo letu kubwa sana ni katika sekta hiyo ambayo ina control multiverse. Universe ya kwako ama mimi Brother Sasali, mwili wako unawakilisha kikamilifu, kwani ndani ya mwili unapata space, sehemu ya cosmos, unapata time, cosmos, na ndani ya mwili wako, mwili wenyewe ni matter. So basically mwili ni universe kabisa. Ukifeli katika sekta ya miliki, umepotoshwa katika nyanja ya matendo, umeshapotea katika uwepo wako. Kwani uwepo wa mtu unadumishwa na miliki ya historia, imani na mwili wake unavyoweza kukumbukwa. Tulisema Mwalimu Nyerere baba yetu hayupo tena katika mwili, lakini daima tunamkumbuka. Uwepo wake unadumu katika nchi ya Tanzania na ndani ya taifa la Watanzania. Tuko sambamba hapo? Matatu yale: unaamini imani yako, mwili wako pamoja na historia yako.
Mwili wako, historia.
Mtu mwingine hana. Sasa changamoto inakuja, ndugu mtazamaji, mwili wako ni miliki ya kwako kabisa, Mwenyezi Mungu amekupa. Hata mapacha wanaozaliwa pamoja, kila mmoja anakaa katika mfuko wa kwake. Ndio maana utakuta Esau amezaliwa kisha Yakobo anakuja kuzaliwa. Walikuwa mapacha, lakini kila mmoja ametoka kwa wakati wake. Katika dunia hii, mwili wako ule ni nchi haswa, original nchi ya kwako ni mwili wako.
Leo hii tunalia magonjwa, tunalia disorder katika system ya mwili kwa sababu mwili umemiliki wamiliki. Tunamilikiwa na miili badala ya kuumiliki. Ukimilikiwa na mwili, ndugu, ni sawa na mtu anayeendeshwa na gari. Ukiwa unaendeshwa na gari utajisikia hauko salama ndani ya chombo. Mwanadamu aliumbwa ili aongozwe, aendeshe. Ndio maana dini inakuwa frustrating kwa sababu asilimia kubwa ya masharti inafanya mtu aendeshwe. Kwa hiyo mtu anajitahidi kuwa nafiki, hata maisha yako original picha yako haipatikani. Lakini imani yako ikihusika, utalazimishwa na padri, utalazimishwa na shehe, utalazimishwa na mchungaji, utatenda na kuenenda kwa uhuru wako. Imani ya faith, sio belief. So haya yote yanaonyesha kwamba Mungu ametuumba, ametuweka katika mwili huu ili sisi tuwe watawala, tuwe viongozi, tuwe mfano, tuishi katika space time, kuwa matter ambayo ita matter. Are we together on that? So now leo ni tofauti, brother Sasali, ndugu mtazamaji, watu wengi tunamilikiwa na miili yetu. Mwili ukikumiliki ni sawa na gari kukuendesha. Uliumbwa kuendesha, uliumbwa kutawala. Ukitawaliwa tayari umeanguka. Ndio maana hata watawala wanaoongoza nchi wametawaliwa katika uchaguzi, wakichaguliwa na wale wa chini ambao hawana hata vyeo. Ina maana wakuu haswa ni wale wanaochagua. Kwa hiyo kila mmoja Mungu alituumba ili tuwe na nafasi katika uongozi wa sayari hii hapa tulipo. Sayari yenyewe kwanza mfano wake ni mwili wako. Kuuchagua mwili wako kama miliki ni sehemu nyeti mwanadamu anapoweza kuanza sasa kudumisha utu wake. Tunachaguaje miili? Kumiliki. Chaguo lenyewe ni kumiliki mwili badala ya kumilikiwa nao. Mwili wenyewe ni nini? Kisayansi ni kiwanda cha protein, lakini kifalsafa mwili huu unaoona ni accumulation of food, ni mwendelezo wa vyakula. Mwili katika falsafa. Ili tuuchague na kuumiliki ipasavyo mwili, twapaswa kutame ama kudhibiti sehemu dhaifu kwake. Mwili huu, brother Sasali, ndugu mtazamaji, unatafsiri kila kitu chakula.
Mwili.
Yeah. Kwa sababu ni kiwanda cha protein. Mwili inabidi ule ili uzalishe. Yaani lengo kuu, mwili wenyewe uko self aware, self conscious. Mwili una consciousness kabla consciousness yako haijahusika. Ndio maana fikra ni development ya kitengo cha kifikra inagawanika mara mbili. Tunavyozaliwa, sekta tawala ambao ni pana na kubwa zaidi na milele, ambako unaotaga ndoto zako za hatma, sekta ya akili isiyofikika inarudigi nyuma. Data zinajazwa katika conscious mind ambayo ni dhamiri. Unakwenda shule, unashuhudia watu, unajifunza lugha ya pale ulipo na kadhalika, kwa ajili ya survival ya mwili. Ndio maana sehemu ya fikra ambayo inaitwa dhamiri inahesabika mwili pia. So miili yetu ni self aware, mwili ni na consciousness. Wewe mtu unaishi ndani ya mwili, wewe ndiwe dereva. Mwenyezi Mungu alipotengeneza mwili, alipuliza pumzi ya uhai kupitia nostrils, kupitia pua, na mwili ukawa nafsi hai. Uwepo wako ndani ya mwili ndio unafanya mwili uwe hai. Uwepo wako ndani ya mwili ndio unafanya mwili utembee. Ina maana dereva ni wewe unayetutazama sasa hivi.
Huo mwili ulio nao ni miliki nambari 1 katika dunia hii. Watu wengi wanaishi vyema kwa sababu walielewa kumiliki miliki nambari 1. Tunaishi katika ulimwengu wa wenye miili. Kabla hatujaongelea imani, kabla hatujaongelea historia, mwili kwanza. Ulizaliwa kwanza, ndio historia inaanza. Ulitunga mimba kwanza, ndio historia inaanza. Ina maana mwili ndio mark ya uwezekano wa imani yako, uwezekano wa historia. Tunamilikije miili? Mwili tumesema, mwili udhaifu wake na ndio sifa yake pekee. Mwili njaa, mwili chakula. Tulivyokuwa wadogo, ukiobserve mtoto mdogo, kila anachokishika anakipeleka mdomoni, iwe kinyesi, iwe takataka, iwe nini, karatasi, iwe jiwe, iwe mtoto anapo chochote anachokishika anapeleka mdomoni, kwa sababu wakati ule dhamiri yake haijakuwa kumwambia kwamba mwili wenyewe inabidi uwe chuzi, anza kuchagua. Kabla hatujafikia level ya kuanza kuchagua, mwili wenyewe unachagua chakula. Manake mwili wa mwanadamu ni wa njaa. Na hadi leo kinachoharibu hadi mataifa ni njaa. Inaharibu siasa, inaharibu jamii, inaharibu familia, ndoa, inaharibu mahusiano, inaharibu kazi za watu, maofisi, njaa.
Njaa.
Tuiongelee kidogo hapa. Anayemiliki mwili wake ni yule ambaye ametawala njaa zake. Ukidhibiti njaa ya mwili, umeisha umiliki mwili. Ndugu mtazamaji, mtu haishi kula, bali hula kuishi. I'm going to say that again. Hatuishi kula, tunakula kuishi. Sasa ukiwa unaishi kula, ndio changamoto inaanzia hapo. Mwili huu katika maandiko wanasema tamaa ya mwili ndo njaa. Lakini tafsiri yake kimaandiko ni tamaa. Tamaa ni nini? Tamaa ni njaa isiyoshiba. Njaa ya kweli haswa ni wakati ukiweka chakula unashiba. Lakini kama ushibi ni tamaa. Ndugu mtazamaji, kuchagua mwili wako na kuumiliki ipasavyo, inabidi ushinde tamaa zake. Sitakupeleka kwenye details nianze kuambia tamaa moja, tamaa mbili, tamaa tatu. Hapana. Tamaa za mwili ni sawa na njaa, njaa isiyoshiba. Manake ukiwa unaongeza, yeye anahitaji zaidi. Ndo maana wenye njaa haswa katika dunia hii sio maskini. Wenye njaa haswa ni wale ambao wana kipato, majumba yamejaa vyakula, friji imejaa, freezer imejaa, lakini ndio wenye njaa haswa. Benki ina pesa bilioni 2, bilioni 10, ndio wenye njaa haswa. Anatamania zaidi, atosheki, ndio mwenye njaa. Na ndio wanaoleta hitilafu katika jamii, wanaovuruga ustaarabu katika society, ndio wenye njaa haswa. Ndugu, God forbid, usizani mwenye njaa ni yule ambaye ni fukara. Usizani mwenye njaa ni yule ambaye hana chakula nyumbani. Asilimia kubwa ya wale ambao hawana chakula nyumbani, akipata mkate anakoroga sukari tu na maji, anakunywa, anaongezea lita nzima ya maji, ameisha tosheka. Lakini wale ambao ana kila kitu, ana cheese, ana vyakula vya maana ndani ya kutengenezea breakfast ya maana, ana broccoli, ana prawns and so on, ndio ashibi, atosheki. Angalia dunia vizuri, kuna vichwa vile vinavyotaka kuwa juu tu ndio vyenye njaa haswa. Vurugu nyingi tunaokwenda nao hadi leo, tunatunga na magonjwa, tunatunga na matatizo ili wengine watengeneze pesa wapate faida. Why? Sio ni njaa. Ndugu mtazamaji, baki.
Mmiliki wa mwili kama wewe na mimi na Brother Sasali, uwepo katika kuelewa ya kwamba huu mwili ni wa muda. Kwa kuwa mwili huu ni wa muda, are we good?
Yes.
Kwa kuwa mwili huu ni wa muda, basi zingatia daima kwamba mwili huu ni kwa muda, ninao kwa muda. Ukiwa unatambua kwamba mwili wako ni wa muda, tayari umejijengea mazingira ya kuanza kukabiliana vyema na utawala. Ili utawale mwili wako ipasavyo, tambua kwamba ni mwili wa mauti. One day huo mwili hautakuwepo. Number 2, jifunze kutosheka. Tengeneza ridhaa. Ukipata kidogo, tengeneza dhana ya shukrani. Ushukuru kwa kila jambo. Usione udogo wa jambo. Shukuru kwa kila jambo. Hata ukiwa bilionea, kama baraka zako zilitoka kwa Mungu haswa, mtu akikupa shilingi 5,000 utaguswa na 5,000 hizo. Anza kushukuru kwa madogo, usijiweke makuu. Utasabika umetawaliwa na njaa, umetawaliwa na tamaa, mwili utakudrive. Utakaa kwenye ndoa, utakaa katika jamii, utakaa katika familia, utaishi vyema msikitini, kanisani, kwenye jumuiya ya watu, utaweza kuishi vyema usipotosheka. Ndio tunaona uasi, watu wanahamahama, leo alikuwa hapa, kesho yuko kule, alikuwa na huyu, kesho yuko na yule. Tunachotafuta haswa hatujui. Miili na to drive. Ndugu, endesha usiendeshwe. Endesha usiendeshwe. Kula kuishi, usiishi kula. Tumefika mwisho kwa leo. Baki unakumbuka ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu ametupa mwili huu. Mwili unatambua kila kitu ni chakula. Ukijitolea sana katika mambo ya ngono, unakula ngono. Ukijitolea sana katika kula jambo lolote lile kimwili, unaulisha mwili wako. Hebu jiulize, unaulishaje huo mwili? Unaulisha kwa njaa zake ama kwa njaa ya kwako muhusika unaishi ndani? Mwili haujui kwamba umeshiba, mtu ndio anajua ameshiba. Ndio maana kiwango kile kile kisichomshibisha mtu kinamshibisha mtu mwingine. Ukiwa una ridhaa utatosheka, sio na makuu hata madogo. Na kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba kama mbegu, na mbegu ina uwezo wa kuzalisha. Una mke, una mume, una watoto, una kipato kidogo, umshukuru Mungu kwa machache ulio nayo. Usikimbizane, mwili wako ni wa kwako tu, hakuna mwingine anao, ni wewe tu. Unaona mwili wako shape yake haitoshi, unatengeneza shape tofauti na shape yake awali. Umeulisha, lakini umeulishaje? Kwa njaa yake mwili, sio kwa njaa ya kwako. Chochote ambacho kinaendeshwa na tamaa ni njaa ya mwili. Chochote ambacho kimejawa ridhaa ni uelewa wa muhusika anayeendesha mwili ambaye ni miliki. Endesha usiendeshwe, uliumbwa hivyo. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu ibariki Tanzania, Afrika na uongozi wetu. Ubariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wake. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe.
See you next Sunday, God willing. Endesha usiendeshwe, ndilo kusudi kuu. Thanks for your time. We love you.
Endesha usiendeshwe ndio neno letu la siku ya leo ambalo tunatakiwa uondoke nalo, ukae pale nyumbani ujifunze. Unavyovimiliki wewe ni vitu vitatu: mwili wako, kwa sababu pia utaondoka nao; historia yako utaondoka nayo, na nyingine tatu ulisema imani yako.
Imani.
Tena ni ile imani hasa ya kwako, sio ile imani ya kuamini jumla jumla na wengine. Swala la kujiuliza, hatufanyi mambo ili historia iandikwe, ila tunayoyafanya yanapelekea historia iwepo. Usiseme kwamba mimi nataka kufanya jambo mpaka historia. Tufanye hivyo. Ingekuwa Mwalimu Nyerere anafanya mambo, hiyo ingekuwa ni script, lakini maisha unavyoishi, historia inaandikwa. Usifanye ili tukukumbuke, ila unayoyafanya yatasababisha tukukumbuke. Aliyafanya Petro, Yohana na Yakobo yaliandikwa kwenye historia. Hawakusoma ili, hawakufanya ili tuyaandike. Mimi na wewe tuishi, historia itaandikwa, kwa sababu hiyo ni ya kwetu. Tunapokoma na yenyewe pia imekoma pale. We love you dear. Tukutane Jumapili ijayo kwenye segment hii, lakini tunaendelea kupata break. Tukirudi tuendelea kupata burudani na kuzungumza mambo yanayohusiana na Chomoza ya Clouds TV asubuhi ya leo. Salute.